Mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza.
Ona uso ulivyokuparama kwa swana. Where you come from? Unatoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu. Nimetoka dukani.
Mbona hauna uhakika na jibu lako? You cheated on me? Umeanza malaya Bunga.
Hapana Labani, mimi nimetoka sehemu salama, haki ya Mungu tena.
Ulikuwa dukani, sio? Na haki ya Mungu juu yake.
Sijui mapenzi vita ama mapenzi ubondia.
Tata la tata mfumbile tata. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Unamshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye uasherati wako. Nimekuona kwa macho yangu ukiwa na mbogo. Nikurudishe kwa huyo mbogo, sio? Nikurudishe.
Limenikuta gharika, maumivu makali numia. Naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia. Uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Amenishika akili mapenzi.
Hii ni mara ya pili mnakosa umakini kwenye majukumu yenu. Niliwapa chainsaw kwa ajili ya kazi. Iweje mnatumia shoka? Na uliwakuta mkiwa wapi?
Tulikuwa kwenye tanuru ndipo walipotuvamia. Walikuwa ni watu wa msitu, nadhani walikuwa wanahitaji posho. Ishu nyingine ni kuhusu huyo mkongwe, watu wameshamsanukia na anatafutwa na watu wa uhamiaji.
Lakini bosi, unaniambia utanikashia passport. Naona siku zinakata, ndio maana naishi kwa mashaka.
Sawa, nimewaelewa. Katika swala la passport haina shida, ila acheni kwanza niliji kwanza na leseni. Maana kufanya ule unaitwa uharamia. Magendo yale, kwa kitu ambacho hakiwezekani, si ndio? Basi nitafanyia kazi kana swala lenu, sawa eh?
Sawa.
Kwa kuhusu hilo niacheni, mimi nitafanya kazi. Kila kitu kitakuwa sawa. Maji nipata kutoka kidogo. Alafu mkane baadaye na mazungumzo na wewe.
Sawa.
Okay, sawa. Sasa baadaye.
Sawa.
Ah, okay, sawa.
Sawa, sijakataa babangu, ila natamani tuonane. Sasa kila siku kwenye simu, haijalishi kwamba kila kitu nanunulia, mavazi, unajua nakulaje, lakini na mimi natamani nikuone kweli. Sawa, usijali. Ingia WhatsApp, kuna picha nimekutumia.
Ona yameniadhiri mapenzi, Mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili.
Alex, mbona unaondoka usemi chochote na wala hujaacha chochote?
Sina hela.
Sasa wewe kama una mimi nitafanyaje Alex? Na wewe unafanya biashara na kila siku nikikwambia naomba hela unaniambia huna.
Kwa hiyo sasa unaanza kumwingilia Mungu mtoa riziki. Sasa yeye kaninyima, mimi nifanyaje? Sasa inabidi ujiongeze kama wanawake wenzio na usiwe mzigo.
Nijiongeze vipi Alex? Unataka nikajiuze ndo nipate hizo hela au?
Unasemaje wewe mbwa?
Sijui mapenzi vita ama mapenzi ubondia, limenikuta gharika, maumivu makali numia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia, uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Yamenishika akili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi, mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili.
Mkane, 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 ina maana unisikia udharau?
Feti, naomba uniachie njia nipite. Unajua bado sasa hivi asubuhi eh? Na nyota njema huanzia asubuhi. Kwa hiyo usinifunge upepo wa leo. Tafadhali sana naomba unipishe nipite.
Mimi siondoke mpaka unipe majibu yangu kamili. Kwa nini unipendi? Kwani mimi nina kasoro gani?
Feti, wewe huna kasoro. Ila mimi kuna mwanamke ambaye nampenda na kwenye moyo wangu hakuna nafasi. Kwa hiyo sina sehemu ya kukuweka. Naomba usinifanye kuchukia bila sababu. Pisha mbele yangu nipite.
Mkane, mimi nitakuja kutoa uhai wangu kwa sababu yako. Sitaweza kuishi bila wewe.
Ni bora utoe uhai wako kwa sababu utakuwa umeacha kunisumbua. Feti, kufa.
Mkane, Mkane, Mkane.
Ona yameniadhiri mapenzi, mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza, yanayonikuta mazito. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza.
Nijalie afya yako.
Mimi ni uheri wa afya kama samaki wa kuoka. Karibu sana.
Asante sana Mkane. Na samani sana sababu unaona hata aibu kukwambia. Unajua Mkane, wewe umenisaidia sana, na hata ikuja yangu ya leo, yaani hata ukinipa mkaa hauwezi kunisaidia chochote, kwa sababu nyumbani sina chakula chochote mimi na mume wangu. Kwa hiyo nimekuja tu ili huruma yako ifanye kazi.
Unajua sitoacha kukusaidia sababu wewe ni mwanamke ambaye nimekueleza hisia zangu. Hilo sijali kuhusiana na ile deni. Ukipata tu utaniletea. Kwa sasa hivi bado sijauza, ila akijaribika kitu nitafanya kwa ajili yako.
Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, yanayonikuta mazito. Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza. Ah, ah.
Sorry sana mpenzi wangu, haikuwa kusudio langu kucheleweshea pesa, kwa sababu nilienda benki kutoa pesa, lakini kuna mambo yanakata. Lakini pia nilipita sehemu ambayo inatakiwa kufungua ofisi ili kuweka mambo sawa.
Unaongea sana Alex. Nipe hela niondoke, sipo sawa.
Usijali, mimi si nimekuambia nitakutumia, niamini. So leo tunaweza kwenda kwako kwa sababu niko free sana.
Uende na nani mjinga wewe? Unaendekeza sana ngono eh? Unafikiri mimi ni mwanamke mrahisi rahisi hivyo kama unavyofikiria wewe?
Lakini Feti, wewe unadhoofisha sana jitihada zangu. Wewe unanivunja sana moyo wangu. Unataka mimi nifanye nini?
Ukiona unavunjika moyo, acha. Utakuja kufa mjinga wewe.
Maneno gani hayo Feti?
Wewe ndio umeanza kuongea pumba. Ulitaka mimi nifanyeje? Mtihani niliokupa naona umekushinda. Iwe mwanzo na mwisho kunifata, mshenzi wewe.
Feti. Feti.
Sijui mapenzi vita ama mapenzi ubondia, limenikuta gharika, maumivu makali numia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia, uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia.
Kipi kuchekeshacho Bunga? Ukweli ndo huo, udugu siwezi mwenzio.
Molly, unawezaje kuwakataa wanaume wote hapa? Kisa tu mwanaume ambaye unachati naye mtandaoni, hujawahi kuonana naye hata siku moja. Uko sawa kweli wewe?
Niko sawa Bunga, huyo mwanamume ni HB vibaya mno. Sasa hizo ngedere nyeusi nazipeleka wapi? Ana hela, ananikea, Ukiona nimependeza hivi, ujue chibaba wangu kafanya kitu.
Kuna mapenzi ya kizamani sana. Wenzako walishavuka, wameelimika. Kwani yukoje yukoje? Mbona kuvuruga sana akili yako?
Ah. Kula chuma hicho.
Useme Chande huyu. Ni msanii nguli, tena maarufu. Anaweza kupenda mtu kama wewe? Takuwa kalogwa. Yaani kupenda Mbugila kama wewe? Stuka.
Tatizo ni Waswahili msadii kama tomato. Mpaka muone au mguse. Hemedi Chande ndo bwana wangu, chibaba wangu.
Hao mastaa wanawake piskali zaidi yako wewe. Tena chwe. Anazidi kupenda mtu kama wewe Mbugila Mbugila. Huna mbio wala nyuma. Anachokipiga kwako ni nini labda? Kuwa makini udugu.
Bunga, tutazingwana sasa hivi. Sipendi kashfa za rejareja.
Mwarobaini mchungu lakini ni dawa. Ni heri ya ukweli unaouma kuliko uongo mlaini ambao unateketeza. Unadanganya udugu, stuka.
Habari zenu?
Nzuri.
Salama. Molin. Unaweza kuchukua chakula ukaenda nacho ndani. Ile naongea na ushetani.
Uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Amenishika akili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi. Mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza.
Vipi Chuga na mimi?
Fresh kamanda wangu vipi?
Mpatie sister kilo 1 ya sembe hapo. Lakini pesa yako nitakuletea baadaye nikishauza mkaa.
Siwaze mkane.
Asante.
Usijali.
Asante. Ila mkataba wetu ni ule ule. Utavunjika pindi pale utakapomuondoa Nkane nyumbani kwako. Na hata pale kazini kwako sitaki kumuona. Unaweza kwenda.
Sawa, hatuwezi pata japo wasaa kidogo tuingie ndani tupate kuzungumza. Please Buga.
Umeanza kusema mipaka yako. Mimi siruhusiwi kukuingiza wewe ndani kwangu, ila mimi naruhusiwa kuingia ndani kwako.
Kwa nini lakini nisiingie kwako? Wakati hapa kodi nalipa mimi, vitu vya ndani vyote gharama juu ya kwangu mimi nimenunua. Iweje mimi siingie ndani Bunga?
Swali gani hilo Mbogo?
Mimi ni mtoto wa kike, natunza heshima yangu, siwezi kumuingiza mwanaume humu ndani. Hizo sio taratibu zetu sisi mabinti wa Afrika. Fuata taratibu zote, tuoane ndipo uchezee mwili wangu.
Unajua haya ni mateso bila chuki. Na kwa nini unanifanyia hivi?
Mimi najitunza kwa ajili yako. Wasiwasi wako ni nini sasa? Mimi sina mwanaume zaidi yako. Hapo uko peke yako. Nenda waambie wasije wakapata dondoo za kuziongelea.
Sawa. Nashukuru kwa yote.
Naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia? Uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Amenishika akili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi.
Amekuja tena, sio? Huu mchezo mwisho wake ni nini?
Subra ni ibada, mpenzi wangu. Najua unavyojisikia, lakini yule ni fala tu. Amri chochote kwangu zaidi ya kuchunu.
Sawa, lakini usisahau kitu kimoja. Unaijaribu sumu kwa kuionja. Unajua matokeo yake ni nini? Akili kumkichwa.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za saizi?
Salama.
Sawa mama.
Marahaba, karibuni.
Mama, samahani nilikuwa na shida ya fungu moja la samaki, lakini pesa yako nakupitisha baadaye kidogo nikishauza mkaa.
Sawa. Asante, karibuni tena.
Nitakupitishia usiwaze mama.
Sawa.
Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza, yanayonikuta mazito. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa.
Nirudie kusema asante sana Mkani. Una moyo wa dhahabu na Mungu akuzidishie ulipopungukiwa.
Usijali Pendo, ni wajibu wangu, maana sipendi nikuone kuteseka wewe pamoja na mumeo, sababu nakupenda sana. Nina roho ya paka mwenzio, siwezi kuacha kufuatilia.
Usije ukawa unafanya haya yote ukazani nitakupenda. Unajisumbua tu bure. Mkani, mimi ni mke wa mtu. Baadaye Mkani.
Kakili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi, mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza, yanayonikuta mazito. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza. Ah, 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 ah. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza, yanayonikuta mazito. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa.